Siku kadhaa baada ya kuwepo kwa tatizo la kukatika kwa umeme hasa katika jiji la Dar es Salaam, meneja wa mradi wa uzalishaji wa nishati ya umeme wa Kinyerezi II, Mhandisi Stephen Manda amewatoa hofu watanzania. Akizungumza leo Machi 7 mwaka 2018 wakati akitoa maelezo kwa wajumbe wa bodi ya usajili wa wahandisi ERB waliotembelea katika mradi huo, Manda amesema mradi wa Kinyerezi II utakaozalisha megawati 240 utakamilika mwezi Septemba na kwa sasa umekamilika kwa asilimia 90.
Mahitaji yetu ya umeme kwenye gridi yetu ya taifa inafikia megawatt 1100, lakini uwezo wetu wa uzalishaji ni megawatt 1400. Kwa hiyo bado hii ni sasa hivi bado Kinyerezi haijakamilika. Na maana Kinyerezi kikamilika tutakwenda kwenye megawatt 1500. Kwa hiyo tofauti ya megawatt 400 ni nyingi. Kwa hiyo Watanzania wasio na hofu kwamba umeme haupo, umeme upo wa kutosha. Tunahitaji uwekezaji kwenye viwanda kama serikali yetu inavyosisitiza.
Manda ametoa wito kwa wawekezaji wa viwanda vikubwa kuendelea kujenga viwanda hivyo kwani umeme upo wa kutosha.
Kinyerezi namba 1 itakuwa na megawatt 240, Kinyerezi namba 1 itakuwa 150. Kwa hiyo ukijumlisha unakuta megawatt 390. Kwa ongezeko la megawatt 390 ni kubwa. Tunategemea kwamba mahitaji yote tutayafikia, na vile vile tunatoa maoni au mapendekezo au tuwaombe Watanzania wenye uwezo wa kuwekeza kwenye viwanda wawekeze, kwa sababu umeme utakuwa.
Na hapa kaimu msajili wa bodi ya usajili wa wahandisi Mhandisi Patrick Barozi na mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Nina Tubulema wakazungumza.
Katika kutembelea mradi huu tumejifunza mambo mengi. Jambo la kwanza ni kwamba tunao wahandisi wazalendo ambao ndio wanashiriki kwa kiasi kikubwa katika kuzalisha umeme huu, lakini pia teknolojia inayotumika katika ujenzi huu ni teknolojia ya kisasa, teknolojia ambayo inatumia digito na ambayo haina uchafuzi wa hali ya uchafuzi wa mazingira.
Mtambo wa kuzalisha umeme wa hapa ni mkubwa sana. Lakini jambo la pili ni kwamba wanaosimamia mradi huu ni wahandisi wa Kitanzania, na nimefurahi sana kwa hilo, kuona kwamba vijana wa Kitanzania wahandisi wanaweza wakasimamia kwa ukaribu kabisa mradi huu na baadaye kuuendesha. Naamini kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kuusimamia katika kuuendesha. Jambo la tatu ambalo ninatoa wito kwa Watanzania, lakini zaidi kabisa wahandisi, tumesikia kutoka kwa msimamizi wa miradi ya TANESCO, sio mradi huu tu, miradi ya TANESCO, kwamba umeme wetu ni mwingi na utakuwa mwingi na utaendelea kuongezeka. Sasa wito wangu kwa Watanzania na zaidi kabisa wahandisi ni kuwekeza zaidi katika viwanda, kujitayarisha kuwekeza katika viwanda, kwa sababu viwanda vinahitaji umeme na umeme upo.
Kukamilika kwa miradi ya umeme nchini kumeelezwa kuwa kutapunguzwa kwa namna moja ama nyingine gharama za uzalishaji mali, pia kutaongeza kasi ya maendeleo ya uchumi wa viwanda. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.